Hili ni geti kuu la kupanda mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. Upandaji mlima Kilimanjaro ni hatua kwa hatua, ni process, na ndio maana hutumia siku 6 mpaka 8 kwa mgeni kupanda mlima Kilimanjaro. Na mlima Kilimanjaro pia kuupanda inahitaji kusikiliza zaidi ushauri wa wale ambao wana kuelekeza namna ya kupanda, kwa maana ya maguide. Upandaji mlima Kilimanjaro tumekusha zoea watu wa kawaida, kwa maana ya kwamba watu ambao hawana matatizo yoyote, kwa maana viungo vyote, wakipanda mlima na wakitumia zaidi ya siku hizo ambazo nimezitaja. Lakini hivi leo tupo na mgeni ambaye yeye ametokea nchini Marekani na amefika hapa nchini kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro. Lengo lake kubwa akileta ujumbe kwa watu wenye ulemavu kwamba nao wanaweza wakafanya vitu vyote ambavyo watu wenye viungo vyote wanavifanya. Na anatutajia pia malengo yake yote ambayo yamemsukuma, lakini kubwa zaidi ni kuweka utayari kwa watu wenye ulemavu nao kuanza kufanya mambo makubwa ikiwemo kupanda mlima Kilimanjaro.
My name is Erica Bogan, and I am from the United States of America, and I am climbing Kilimanjaro to raise awareness around suicide in the disabled community all over the world. Suicide is a huge problem for people with disabilities, and my goal is to try to save lives and keep people alive. I'm a mental health professional in the United States, and so everything that I do from this to generate awareness around mental health and suicide is going to form a nonprofit organization so that we can address the problem and the issues that the community, the disabled community around the world faces. Because my heart is in Tanzania, and it's been a dream of mine my whole life since I was a small child to come to Africa and to be able to make some kind of a difference. Another reason why I picked Kilimanjaro is because I want to be able to show other people around the world with disabilities that they can come to Kilimanjaro and they can make it to the top, which would help Tanzania so much to be able to have welcome other people from around the world with disabilities to come to see Kilimanjaro. I came to Kilimanjaro to be able to show other people around the world with disabilities that they can come here to Tanzania with a disability and come and climb Mount Kilimanjaro. I think it's very important for people to know that it's accessible and that they can do it. And it'll help bring so much more people with disabilities into the country of Tanzania.
Kupanda mlima Kilimanjaro si rahisi ukipanda mwenyewe mwenyewe, inahitaji uangalizi wa karibu, lakini pia malazi mlimani Kilimanjaro. Huyu anapandaje? Anahitaji maporters pamoja na maguide. Zara Tours ndio ambao wanasimamia mzungu huyu kuhakikisha kwamba anafika kilele cha mlima Kilimanjaro kama ambavyo shauku na matamanio yake yalivyo. Sasa nao tuwasikie namna ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya kuweza kumfikisha mgeni huyu kilele cha mlima Kilimanjaro.
Kwa majina naitwa Winford Amani Mtui, ni professional mountain guide, nafanya Zara Tours kwa muda mrefu na sasa hivi nimefanya kwa muda wa miaka 15. Hili group ni special kwa sababu Mr. Joy last year alikuwa na wageni 16 na tulifanya hii kazi kwa uaminifu na akatutrust kwamba sisi ni magaidi wazuri, na tumeendelea ku keep in touch naye, na sasa hivi amemleta huyu mgeni ambaye anataka kukamilisha ndoto zake. Na tulichojipanga kwenye hii kazi, cha kwanza tumeandalia timu ya kutosha, magaidi ambao wana experience ya kutosha, na tayari tumeshafanya mazungumzo na huyu group leader ya kuwa hii safari tutaifanya kwa siku 7. Tunafurahi kwa sababu huyu dada alikuwa na malengo ya kuja Tanzania. Ndoto zake ni kufika kwenye mlima mrefu wa Afrika na ndoto zake zimekamilika kwa sababu huyu Mr. Joy anatuamini sisi ni magaidi wazuri, na tutahakikisha kwamba tunakamilisha ndoto zake, kwa sababu kwa hii safari tumejipanga cha kutosha, na tuna mpango pia kuanzia siku ya leo tukishafika pale first camp tutaanza kuwafanyia monitoring, kwa check the oxygen saturation na pulse, na tutafanya rekodi kuangalia kila mmoja ana hali gani, kuhakikisha kila mtu anakamilisha ndoto zake. Tumejipanga kwa sababu kwanza mimi na extra porter ambao watakao kumsaidia huyu dada kusukuma baskeli, na pia kwenye hili group la wageni 16 kuna special wageni 4 ambao wako special kwa ajili ya kumsaidia popote pale tutakapokwama. Wana fimbo tumetengeneza kule mjini kwa ajili ya kufunga kwenye baskeli, Alafu wana kamba za kutosha, karabina, na wao wanadai kwamba wamefanya mazoezi ya kutosha kabla wajaja huku kuhakikisha kwamba wanakamilisha malengo ya huyu dada.